Kitu kimoja kinachoweza kikatengeneza thamani ya mtu ikarudi kubaki kwenye eneo husika ni samahani. Neno samahani lina gharama sana kwenye swala la mtu amekukopesha fedha, kwa mtu ambaye pengine umempa fedha, umempa vitu vingine kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Sio vizuri sana huko. Hilo neno samahani mara nyingi lina maumivu makubwa. Lakini katika swala la mahusiano na swala la mambo ya maisha ya wokovu, neno samahani ni kubwa mno. Hata kama mme, mke, rafiki amekutendea mambo yanayoumiza kwa kiwango kikubwa, Mungu ameweka nguvu ya ajabu katika neno msamaha. Iwapo mtu huyu ataomba msamaha wa dhati ulio na tija na wenye kuonyesha mabadiliko kutoka moyoni, kiasi cha kunuia kuto kuyafanya tena yala ambayo anayajua au anayafahamu ya kwamba haya ndiyo yaliyofanya rafiki yangu akaumia, haya ndiyo yaliyofanya mume wangu akaumia, haya ndiyo yaliyofanya mke wangu akaumia. Kwa hiyo unayaweka wazi na unaweka mifumo yako mbalimbali ambayo ilikuwa sirini, unaifunua yote, unaiweka wazi na unatengeneza mazingira yaliyo salama. Basi mnatengeneza mapatano na makubaliano mazuri ambayo Kristo aliyafanya yeye kwanza katika msalaba, kwa sababu yeye alikubali kutusamehe sisi dhambi wakati sisi ndo tulikuwa tumemkosea yeye, na kutufanya kuwa watu wake wa karibu na yeye, na kututengeneza katika mazingira ambayo ni salama, yanayofaa na yanayostahili kuwepo kwa ajili ya utukufu wa Bwana na kwa ajili ya mapenzi ya Mungu ambayo Bwana mwenyewe ameyakusudia kuyatenda kwa ajili ya maisha yetu. Hivyo, ninapenda sana kukutia moyo wewe uliyeko kwenye mahusiano, baba, mama, kijana, jitahidi unapoyaona mahusiano yako umeyaharibu kwa namna yeyote ile inayowezekana kuwepo. Pengine labda ulimdhalilisha mwenzi wako, au ulimtukana mbele ya watu, au ulipewa fedha yake ukaitumia vibaya isipopaswa kuwepo, au kwa wanandoa pengine mama, baba, umefikia hatua ya kuwa nje ya ndoa yenu, ukawa na mahusiano na watu wengine, na pengine mwenzi wako akafahamu, akalijua hili na akalithibitisha, na wewe unathibitisha moyoni mwako kwamba mwenzi wako anajua. Ni vizuri kuliweka mezani, mkapatana, mkakubali. Wakati mwingine ni rafiki yako, aidha ndo umemfanyia hicho kitu kwa mazingira yanayowezekana kwapo, na unayaona mahusiano mazuri mliokuwa pamoja na wao, lakini ukilitazama hilo unaliona wazi kwamba kwa hili urafiki au mahusiano yetu hayawezi kuleta tija. Katika maisha na masuala ya wokovu, swala la mahusiano tunalimaliza kwa mtu kukubali kutubu, kuomba msamaha kwa moyo wa dhati, akionyesha kwamba hatarudia, hataendelea na hayo maisha. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anaingilia ndani ya maisha ya huyo mtu na kufanya mapatano na matengenezo makubwa. Japo kutakuwa na athari ndogo ndogo ambazo zitachukua muda kuisha, lakini tayari utakuwa umeshaanza kutengeneza tiba. Usipolitengeneza hili, hilo ndilo linatufanya tunaliwa ndani ya mioyo yetu siku hadi siku, mchana na usiku, na baadaye unamuona mtu anapata pressure, anadondoka, anakufa kwa sababu ana vitu vingi vimejaa moyoni, vina muda na vimekosa mahali pa kufunguka kufanyika kuwepo. Tafadhali, mlioko kwenye mahusiano, tengenezeni mahusiano yenu yawe mazuri. Ondoweni vitu vinavyoleta makwazo, maumizo na namna yeyote. Na hata kama unahisi kwamba nikimwambia hili anaweza asinielewe, nakwambia hiyo ndiyo dawa ya kumfanya huyo mtu akuelewe, na anapofanya maamuzi ya kukusamehe atakuwa ameachiria kabisa. Karibu tuendelee kunisikiliza ninapoendelea na mada hii ya mahusiano. Barikiwe sana.